Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustadh Salim.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh Amur.
Ahlan wa sahlan. Nimezidi kupata faida sana na hata maisha yangu yameanza kubadilika katika maelezo mazuri kabisa unayoelezea katika Surati Dhuha.
Naam,
Kwa hiyo ningeomba tena mwendelezo wa aya nyingine.
mashaallah. Mwendelezo wa aya nyingine, sitochoka kukupa, lakini usichoke pia kunisikiliza.
Naam. Naam, bila shaka.
Leo hii tuko na kauli yenye kushusha utulivu katika nyoyo za waumini pale tunapoizingatia.
Mashaallah. Naam.
Anasema Allahu tabaraka wa taala, walal akhiratu khairun laka minal ula, na bila shaka wakati ujao utakuwa bora kwako kuliko uliotangulia.
Naam.
Subhanallah. Sheikh Amur, pale tunapokuwa wengi katika huzuni, basi mara nyingi sana tunafikiria, je, haya yote yatakuwa ni yenye kudumu katika maisha yetu?
Naam.
Au je, hujiuliza vile vile, hivi tutakuwa na maisha bora zaidi ya haya? Basi kauli hii ya Muumba mbingu na ardhi imekuja kuwa ni jawabu tosha kabisa kwa kila mwenye kuuliza maswali haya, pale ambapo subhanallah inatutaka tutambue kwamba maisha haya katika hii dunia, basi kwa hakika yale yanayokuja hapo mbele ambayo ni akhira ndiyo bora kabisa.
Naam. Bora zaidi. Naam.
Subhanallah, hii ndio hali halisi ya maisha haya ya dunia. Hivyo nafikiri bila shaka umelipata jawabu la swali hili
Naam, nina uhakika kabisa kwamba kila utakavyoendelea basi maisha yatazidi kubadilika pamoja na watazamaji wetu wanaotufuatilia.
insha Allah. Lakini kwa kumalizia, nataka nikuache na jambo moja ambalo linathibitisha ukweli wa mambo haya, kama unavyosema ya kwamba al-anbiya'u ra'au al-ghanam thumma qadu al-umam, ya kwamba manabii walichunga nini?
Naam.
Mifugo, lakini kisha wakaongoza nini?
Mifugo, naam.
Wakaongoza umma.
Wakaongoza umma, naam.
Subhanallah, na sisi tarajia alikuwa ya kheri zaidi,
Hakika wenye akili ndio wenye kuzingatia.
ndio wenye kuzingatia.